Habari gani mtazamaji wa Mkombozi Digital, karibu sana. Leo nimekuletea moja kati ya msanii anayefanya vizuri kwenye nyimbo za Injili, msanii ambaye kwa historia yake hapo nyuma ambako nilikuwa nikifanya naye mahojiano kidogo, aliniambia kwamba yeye ametoka Kigoma. Kigoma mpaka Dar es Salaam ni hatua ndefu sana. Kwa hiyo nimeanza kukwambia ametoka Kigoma kwa sababu nataka ujue thamani na umuhimu wa yeye kuwepo hapa katika studio zetu za Mkombozi Digital. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Wanasema shalom shalom.
Shalom shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema. Amen.
Kuna ni kasumba au watu wa Mungu wanasema kwamba ukiwa Mkatoliki huwezi ukaimba nyimbo za kilokole. Hii ni kweli?
Sijakuelewa bado.
Yaani ukiwa Mkatoliki huwezi ukaimba nyimbo za kilokole.
Ukiwa Mkatoliki huwezi ukaimba nyimbo za kilokole. Hiyo sentensi imekaa vizuri?
Yaani watu wanasema kwamba mimi ni Mkatoliki siwezi kuimba. Yaani Mkatoliki tunajua ukishakuwa Mkatoliki unaimba nyimbo za Mkatoliki, za Roman Katoliki.
Mloma.
Sasa kwako wewe hili unaweza ukalichambua vipi?
Mimi naweza kusema ufafanuzi wa mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo kuna mtu anaweza sema siwezi kuimba nyimbo za Kikristo wakati mimi ni Mkatoliki. Kuna mtu Muislamu anakuambia mimi siwezi kuimba nyimbo za Kikristo kwa sababu mimi ni Muislamu. Kwa nafikiri hiyo ni mtu mwenyewe, siwezi kulisemea sana sababu ni binafsi yake mwenyewe. Yeah.
Kigoma mpaka Dar es Salaam ni hatua ndefu sana. Umekuja kikazi au muziki ndio umekuleta Dar es Salaam?
Sijamaanisha ni mziki kwa sababu hii ni huduma ambapo nimetoka Kigoma muda mrefu kidogo na nimekuja Dar ambapo kwa sasa nina muda mrefu of course. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuja kufanya kazi kwa sababu nilitoka kule Kigoma nikawa nimekuja huku kwa namna ya kazi. Nilikuja kuajiliwa kwa mtu, huyo mtu ndo aliniajiri kwa takriban miaka 2, lakini wakati huo kuajiliwa huo kuna kikomo. Nikaamua nitoke kwa ajili ya kufanya kazi yangu binafsi. Hiyo kazi kwamba iwe kidogo lakini iwe ni ya kwangu. Something is better than nothing wanasema. So nikaendelea, kazi niliyokuwa nafanya ilikuwa ni ya kuuza sabuni. Sabuni zile za magadi. Nikawa natembeza mtaani, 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 lakini mwisho wa siku ikawa imenirahisishia au imenifanikisha kupata pesa kidogo, nikawa nimeingia studio, nikawa nimetoa nyimbo zangu kadhaa, ambao moja ndio hii umenitengeneza, nimeitoa kwa producer Man Water, nafikiri wengi mnamfahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa level hii ambayo nimefika mpaka sasa hivi.
Utumishi wa Mungu, watu wanasema wengine huwa wanatokewa na malaika wa Mungu akiwaambia kwamba unatakiwa uanze kumtumikia Mungu. Wengine ni kutoka ndani ya kizazi cha familia zao, yeye anakuwa akiamini kwenye kumtumikia Mungu. Wewe utumishi huo kwa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ulianza vipi?
Nimezaliwa kwa familia ambayo haiko kidunia sana, ni familia ambayo iko kidini. Kwa nisingeweza kusema kwamba nimtumikie mtu, nimtumikie Mungu mwingine tofauti na Mungu ambaye ninamjua mimi. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kuimba gospel. Of course nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa ni mtu ambaye anapenda ni Bongo Flava. Ukifuatilia Bongo Star Search ya 2020 nimefanikiwa kushiriki. Lakini baada hapo mama aliposikia nimeimba Bongo Flava alikasirika sana, akanipigia simu akaniambia, mwanangu, mimi sijapenda na hali hiyo. Kama nataka kuimba kweli naomba umuimbie Mungu na hapo nitafurahi pia. So nikaona ni vema na ni mama yangu pia, na anachonishauri ni kitu chema. Ikawa ni rahisi, yeah, ikawa
Kwa hiyo kumwimbia Mungu ni kutokana na maoni ya mama, au pia we mwenyewe ulikuwa una kitu kinakuia wiwa ndani yako kwamba naweza nikafanya muziki wa aina hii?
Kuimba gospel si kwamba nilishawishiwa na mama, lakini nilikuwa naipenda pia. Hata ukifuatilia hiyo Bongo Star Search nilikuwa na kwenye nyimbo 4 nilizoziimba, niliimba nafikiri 3 zilikuwa za nini ya gospel. Kwa na unaona namna gani nilikuwa napenda gospel. Ila mama alivyoniambia tu ikawa ni rahisi mimi kugeuza mawazo yangu kutoka kabisa kwenye Bongo Flava.
BSS Bongo Star Search, umeniambia kwamba umeshiriki BSS. Ulifika katika level gani na kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi na ulikipata katika mashindano yale?
Pale nilijifunza sana kwa sababu walikuwa watu wengi sana. Wengi takriban watu 3000 nafikiri kama sijakosea.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri namba niliyoipata kwenye 1000 na kwa nilijifunza mengi kwamba kwenye hii tasnia bado tunajifunza kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Nani anakuvutia zaidi kwenye muziki wa Injili?
Wainjili wapo wengi sana. Yeyote anayependa, anayemtumikia Mungu mimi navutiwa naye.
Hawajawahi kuambia kuna msanii wa Injili ambaye unafanana naye sana?
Na hapana bado. Labda wa kwanza wewe.
Mimi naweza nikakwambia wapo wengi sana ambao unafanana nao.
Okay.
Lakini wewe sasa kwenye kukutana nao, hujawahi kukutana na mtu anakuambia unafanana na mtu fulani, msanii fulani wa Injili?
Hapana.
Anicet Butati?
Bado. Sijakutana.
Haumuoni ukijitazama muone Anicet Butati?
Hapana, sioni. Labda wewe umeona.
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza.
Sasa tunajua ni ngumu kiasi gani kufanya muziki wa Injili kwa sababu wengi wao huwa tuna watu wanauchukulia kama ni muziki wa kujitolea sana. Yaani wewe unawekeza pesa studio lakini hurudishi kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Kwako iko vipi?
Watu wengi wanaichukulia, of course ni huduma, lakini hii huduma watu wengi huwa wanaichukulia kitofauti sana. Mimi sawa nafanya huduma, lakini kuna wakati inafika ili huduma iweze kwenda niwe na pesa mfukoni, iweze kunisaidia kwa mambo kadha, kwenda studio na kufanya namna hii kama ambavyo unaniona leo hii. Kwa hiyo mimi nafikiri watu tuondoe mentality ya kusema kwamba ni huduma haina pesa, haihitaji pesa. Huduma inahitaji pesa. Ndio maana mimi ili kufika hapa nimehitajika niwe na pesa. Ili niende kwa Man Water nilipoenda imehitajika niwe na pesa. Kwa nafikiri tuondoe ile mentality kwamba huduma ni huduma tunafanya tu bila kuwa na chanzo chochote cha mapato.
Sawa, kwa hiyo na vile vile watu tunatakiwa waheshimu pia muda wa wasanii wa Injili wanaojitolea kwa ajili ya kufanya kazi za kumtumikia Mungu. Umemzungumzia Man Water, ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi wa muziki tunaita secular muziki ya Bongo Flava tofauti na muziki wa gospel.
Yeah.
Ilikuwia ugumu kiasi gani kufanya naye wimbo wa Injili?
Of course kumfikia tu ilikuwa ni hatua, kwa sababu nyimbo ya kwanza nakumbuka mimi nimerekodi kwa 25,000 Kitunda huko nilikuwa naishi. Kunifikisha kwa Man Water ilikuwa ni mtu tu aliniunganisha, lakini Man Water namshukuru sana, ni mtu alinipokea vizuri akasema wewe ni kama mdogo wangu, chochote utakachokuwa nacho tutafanya kazi. Of course alifanya hivyo. Yupo ofisini ananipigia simu, uko wapi? Niko sehemu fulani. Unaweza ukaja? Naenda. Sina hela, nafanya kazi, naondoka. Kwa ni mtu ambaye of course namshukuru sana. Lakini pia amekuwa kama mwalimu. Yeah, ni mwalimu of course.
Maproducer wakubwa wana kasumba moja ya kuvimba, ya kulinga. Man Water moja kati ya maproducer ambao wameshatengeneza nyimbo ambazo zilipata tuzo. Kuna mwaka wakati 20% anachukua tuzo 5. Man Water alitengeneza ile album. Katengeneza nyimbo nyingi za Alikiba. Sisi tumemfahamu sana Alikiba kupitia Man Water. Kwa mara nyingi sana amefanya naye kazi. Wewe ulienda na kitu gani special cha kumfanya Man Water kupokee na unafanya nyimbo za Injili?
Nafikiri hapo ni neema tu ya Mungu. Yes. Sikuwa na kitu cha kusema kwamba nimempa au sikuwa na utofauti wa wengine kusema kwamba nimempa Man Water, hapana. Ila tu ni neema ilimshukia, basi akaamua kunibariki.